Hii ni K-News habari.
Nitazungumza mambo mawili mahususi, mambo ambayo sisi kama chama tunaamini yanagusa maisha ya kila siku ya Watanzania wenzetu, yanagusa mstakabali na mshikamano katika taifa letu, yanazua taharuki ambayo haipaswi kuwepo, na yanazua hofu ambayo tunaona inaendelea kushamiri, na tunalazimika sasa kupaza sauti kwa kauli kali zaidi. Nitazungumza mambo mawili. La kwanza ni sintofahamu au sakata linaloendelea ndani ya nchi yetu, ambapo kumeendelea kuwa na wimbi kubwa la viongozi mbalimbali wa chama chetu, Watanzania wengine wasio wala na sehemu ya vyama vya siasa, wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vya usalama vya nchi yetu vikaendelea kukaa kimya, kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria, kutokuwafikisha kwenye vyombo vya kimahakama kwa utaratibu wa kisheria, na wengine vile vile kuuawa. Jambo hili nitalizungumza kwa sababu sisi kama chama kikuu cha upinzani tunaona sasa tufike hatua tupaze sauti kuwataka wenye mamlaka katika nchi yetu kutambua kwamba thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu, narudia, thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu ni kubwa kuliko kitu kingine chochote tunachokifikiria. Kwa sisi kama jamii ya Tanzania, ni wajibu wetu wa kimsingi kabisa kabisa kusimama kuhakikisha kwamba haki kwa watu wote zinapatikana, na tusiendelee kuruhusu baadhi ya vyombo vya dola vikaendelea kuwatesa Watanzania, kuwaua Watanzania, kuwapoteza Watanzania na sisi tukakaa kimya. Lazima tuseme, na tunasema kwa kujiamini, na tunasema tukijua kwamba athari zake ni nini hata kwa maisha yetu binafsi. Lakini lazima tuseme na lazima tushikamane katika kuyasema haya, ili hatimaye ukatili huu usionekane kama ni mzaha ama ni ngonjera kama ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wanasema. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Tanganyika Law Society, chombo ambacho kinajumuisha wanasheria na mawakili katika taifa letu, kilitoka na tamko kuhusu na taarifa ya umma, taarifa kwa umma kuhusu kuongezeka kwa vitendo vya utekaji nyara. Tanganyika Law Society ni chombo ambacho kimeundwa na Watanzania wenzetu ambao ni wasomi wabobezi wa sheria. Walitoka na orodha kubwa ya watu zaidi ya 80 kwa majina na kwa maeneo waliotoka. Taarifa ya TLS imetoka tangu tarehe 9 Agasti mwaka huu, ikionyesha majina mbalimbali ya watu waliotekwa. Taarifa hii yenye kurasa karibu 18 imeonyesha orodha ya watu waliotekwa, wametekewa wapi, na wengine kwa mashtaka gani, na wengine waliokutwa wamekufa katika vyumba vya kuhifadhi maiti kwenye hospitali kadha wa kadha katika nchi yetu.
Inapotoka taarifa ya watu 80 kufa kwenye mazingira yasiyoeleweka, alafu vyombo vinavyohusika vya dola navyo vikakaa kimya na watawala wengine wakaendelea kubeza, hili ni jambo ambalo limetulazimisha sisi kama chama kikuu cha upinzani kuungana na TLS na wadau wengine mbalimbali kupaza sauti na kueleza kile cha ziada ambapo vyombo vyetu vya uchunguzi ndani ya chama vinaweza vikautoa kwa umma. Ndugu waandishi wa habari, sio Tanganyika Law Society pekee ambao wametoka na orodha ya watu ambao wameumizwa na kupotezwa katika nchi yetu. Shirika la utangazaji la kimataifa la BBC la Uingereza lilifanya uchunguzi na kufikia baadhi ya familia za watu ambao wametekwa na wakatoa ushuhuda wa ndugu zao walivyopotea kwenye mazingira hayo ya kutatanisha. Na jeshi letu la polisi halikubali kukiri mahali popote kwamba lilihusika. Viongozi wetu mbalimbali ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, akiwepo kiongozi wetu Boni Jacob ambaye amekuwa mstari wa mbele sana katika kufanya ufuatiliaji wa mambo haya, akiriski maisha yake. Sio jambo jepesi kama unavyofikiria kuwatetea watu ambao wameuawa na vyombo vya dola, kwa sababu na wewe unakuwa victim ama unakuwa victim in waiting, kwamba pengine kuna wakati utafika na wewe utakuwa mhanga kwa sababu ya kuwatetea the voiceless. Naye pamoja na viongozi wengine na vijana wengine waandamizi ndani ya chama nao wamefanya uchunguzi, wakabaini orodha ndefu ya watu walioumizwa, watu waliokufa na wameokotwa wapi wale waliopatikana na kuthibitika kwamba wamekufa. Haya mambo yako kwenye public domain, na baadaye waandishi wa habari mkitaka orodha zote hizi, Mheshimiwa Mrema atashare electronic au digital na ninyi, kwa sababu ni nyaraka ndefu, kuweza kuona mambo haya ni kina nani hao ambao tunawazungumza.
Hii ni K-News habari.